Wana Simba,
Wenye mashati ni 5,000. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
ndugu zangu wana Simba, kikosi chetu kimeondoka jana jioni kuelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuweka kambi ya siku 8 ya kujiandaa na mechi hii dhidi ya Al Ahly. Dhumuni la kwenda Zanzibar kwenye kambi hiyo ni mapendekezo ya Mwalimu Benchikha ya kuhitaji utulivu wa hali ya juu, lakini vile vile anahitaji kufanya mazoezi mara mbili kwa siku, kwa maana ya asubuhi na usiku, ili kutengeneza timu ambayo itakwenda kutoa ushindani kwa Al Ahly, na sio tu ushindani wa kusumbua mahakama, ni ushindani wa kumng'oa Al Ahly. Ndio maana mwalimu akahitaji utulivu wa kiwango cha Zanzibar, na timu imesafiri kwenda Zanzibar na jana wameshaanza program ya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mechi hiyo. Lakini mwalimu alihitaji kufanya mazoezi mida ya usiku, muda ambao mechi yetu na Al Ahly utachezwa, ili wachezaji kuzoea kabisa mazingira ya usiku na hatimaye twende tukafanya vizuri katika mchezo huo. Kwa hiyo kikosi kiko Zanzibar, kitakuwa huko mpaka wiki ijayo ambapo kitarejea kwa ajili ya mchezo huo. Mechi yetu na Al Ahly itakuwa ni tarehe 29 siku ya Ijumaa saa 3 kamili usiku. Kumekuwa na mawazo tofauti juu ya muda, wengi wakitamani mechi ingepigwa mchana wa saa 10 ili tumkamue vizuri Al Ahly, lakini mechi hizi zinapangwa na watu wengi kwa maslahi ya wengi, ikiwemo watu wenye haki za matangazo, lakini vile CAF wenyewe wanaangalia ustawi wa timu zote mbili. Na tukumbuke ya kwamba tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na mwezi wa Kwaresma. Kwa hiyo maslahi mapana ya imani za watu wote yamezingatiwa, na ndiyo maana mechi ikapangwa muda wa saa 3 na mechi zote zimepangiwa muda huo ili kila timu na mashabiki wawe katika nafasi nzuri ya kuangalia ama kutazama mechi hizo.
We hata kama iko hivyo, hata kama iko hivyo, hata kama iko hivyo, hata kama iko hivyo, nakwambia hali hali tutaacha salama, nasema hali hali tutaacha salama, nasema hali hali tutaacha salama. We hata kama iko hivyo, hata kama iko hivyo, hata kama iko hivyo, nakwambia hali hali tutaacha salama, nasema hali hali tutaacha salama. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa ukubwa tuliokuwa nao Simba hivi sasa, hatuna wasiwasi na muda wowote wa mechi ambao tutapangiwa ama muda wote wa mechi ambao tutauchagua. Sisi tuko tayari kucheza muda wowote na kupata matokeo katika muda wowote, hata kama mechi ingekuwa saa 9 usiku. Kwa maandalizi tunayofanya, mnyama Simba Sports Club anakwenda kumfanya vibaya Al Ahly. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, kwa wale ambao walikuwa na mashaka mashaka na muda, mkulima achagui jembe, na kwa ukubwa wetu Simba Sports Club lazima tuwe tayari kupigana na kupambana katika mazingira yeyote yale. Na kwa mantiki hiyo mechi yetu itakuwa ni saa 3 kamili usiku, na saa 3 kamili usiku huo huo tunakwenda kumfanya vibaya Al Ahly. Lakini niwakumbushe tu wana Simba ya kwamba hii sio mara ya kwanza kucheza mechi usiku. Tulicheza mechi dhidi ya US Gendarmerie, ilikuwa saa 4 usiku na tukamfunga bao 4 pale Benjamin Mkapa. Kwa sisi hatuna mashaka na muda hata kidogo. Muda wowote, wakati wowote Tutakaopangiwa mechi yetu, sisi tuko tayari kucheza muda huo, na kwa maandalizi tunayoyafanya insha Allah tunakwenda kupata matokeo.
We hatununui sie hatubebwi. Hatununui sie hatubebwi. We na shamba wenu bandikeni mabango ndo shamba wenu. Bandikeni mabango. Shamba wenu bandikeni mabango shamba wenu. Bandikeni mabango. Haya tununui sie hatubebwi. Hatununui sie hatubebwi. Haya tununui sie hatubebwi. Hatununui sie hatubebwi. Shamba wenu bandikeni mabango shamba wenu. Bandikeni mabango. Cheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Nasema hivi, wakati anaendelea Ahmed Ally, njoo ununue tiketi yako kwa ajili ya kwenda kumnyonyoa Ahli. Tiketi ziko hapa shilingi 5,000 tu. Sogea kwenye jezi hapa, dada na tiketi hapa zinauzika. Jezi zipo 15,000 kwako Ahmed Ally.
Na sisi tunaamini ya kwamba hakuna mwana Simba ambaye anashindwa kwenda uwanjani saa 3 kamili kwenda kuiona Simba yake. Sidhani na hatudhani kwamba kuna mtu eti atashindwa kwenda uwanjani sababu ni usiku. Mwana Simba wa kweli, mwenye mapenzi ya kweli na timu yake, mwenye mapenzi ya dhati na timu yake, anayetaka kuipeleka Simba yake nusu fainali hawezi kushindwa kwenda uwanjani saa 3 kamili usiku. Hayupo mwana Simba wa hivyo.
Wanasema hali hali hata kama iko hivyo, hata kama hata kama iko hivyo, nakwambia hali hali tutawaacha salama, sema hali hali tutawaacha salama. Cheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Hii inakuwa ni robo fainali yetu ya 5 mfululizo ya michuano ya CAF. Kwanza kama taasisi, kama Simba, lazima tujivunie consistency, lazima tujivunie mwendelezo ambao tumekuwa nao. Tumekuwa sio watu wa kupanda na kushuka. Tumekuwa ni watu wa kudumu kwenye ubora wetu. Tumekuwa ni watu wa kuwa na mwendelezo chanya wa matokeo mazuri. Na ndio maana tumefanikiwa kucheza robo fainali 5 mfululizo. Hii ni robo fainali ya 5, hiyo sio kazi ndogo. Kuna watu wanacheza robo fainali mwaka huu, wanakaa miaka 5, wanakuja kucheza robo fainali nyingine. Lakini kwa Simba ni tofauti. Tumekuwa tukicheza robo fainali wakati hadi wakati. Maana yake ni kwamba uongozi umesimama imara, wachezaji wamesimama imara kuweza kumaintain ubora tuliokuwa nao.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila mradi tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.